We mzee, hebu nikuulize, usikii saa mimi niko na swali. Jana amri jeshi alikuja akasema ati mpaka jana yenyewe wameuza majani chai kwenda pande ya Sudan. Lakini sasa embassy ya Sudan ikiwa hapa hivi Kanairo imekataa hiyo story, inasema that hakuna chai yenye inaendelea kuuzwa hiyo pande. Na mimi nikashangaa katikati ya watu wa Kenya na watu wa Sudan ni watu wa gani nyinyi mkiangalia vizuri wenye wanapenda chai? Chai, chai. Okay. Achani hiyo part. Hebu nikuulize aje. Unajua kuna siku fulani yenye kulikuwa na story ya RSF. Walikuja mpaka hapa hivi KICC. Hapa ndio penye walikujanga wakasainingi ile mradi yao ya alternative government, unacheki. Na sasa watu wenye koko hivyo Sudan walikasirika because hawaelewi ni aje Kanairo inajiinvolve kwa shughuli kama hizo, because kulingana na wao hizo ni shughuli zenye zinataka kwenda kutopple ile leadership yenye iko hiyo mtaa. So kulingana na Khartoum ilikuwa inacheki ni kama Kanairo I respect sovereignty yake, na bado pia Kanairo inaharibu zile diplomacy zenye zilikuwa hapa hivi, na ndio maana sasa March 11th 2025, hii mwaka yenye tuko, wakakatiza all imports zenye wanatoa pande ya Kenya. Unanipata? That is e. Na mimi nikashangaa vile sisi tuna complainingi kuhusu nchi yetu ati tuna import mpaka toothpick. Yaani sasa kuna nchi zingine zenye zina import vitu zetu sasa au saa lakini hao wanafaa wakuwa wametutii. Okay. Achana kwa kapart. Hawa wanasema mazee hawaonangi kahawa yetu mazee wanga ni mbaya, lakini sasa hata hiyo embassy ikibonganga imemalizia na kusema aje that sisi kama watu wa Sudan tuko very open kwa kufanya constructive dialogue zile zenye zitatusukuma mbele, si ati sisi tumekataa anything at now that tumebondea Kenya. So unajua ile kitu yenye ilifanya tu watu wa Sudan wakatujamia ni kwa sababu amri jeshi wetu kulingana na wao alimove with speed ingine yenye wanashangaa, ai, na mbona huyu jamaa. Unajua mpaka last year kuna time niliona Gachagua akisema ati alikuwa ametumwa aende achukue hiyo mkubwa wa RSF, akakuja akamchukua, then sasa vile alimfikisha kwa amri jeshi kidogo ikakuwa ni ngori. Na bado sasa siku nyingine nikaona Gachagua akisema ati kuna gold fulani yenye amri jeshi wanauza. Ye, na nikashangaa Gachagua anajua hii mambo aje, ati kuna gold fulani yenye wanauza, na ndio maana huko hivyo ukienda kwa Karen, huko hivyo kwa Kindiki na bado kwa Ruto huko hivi State House utapata that kuna containers mbili, yenye iko pande ya State House iko na madolari, yenye iko huko hivyo pande ya Karen iko na hizi saa pesa za kawaida hizi madhao manini nini. Wanga ni mbaya, but we watu wenye wako Sudan hii ndio mnaweza tuambia mmekunywa chai mwisho lini?